Mbele za watu nikapiga goti, nikaweka pete
Akiwa katika harakati za kutoka na project yake iitwayo Wema kwa Ubaya, msanii wa muziki nchini Tanzania kutoka pande za Kigoma, Sunday Mjeda aka Linex, ameelezea kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye wimbo ambao anasema ni wa kwenda kimataifa zaidi. Akielezea kolabo hiyo, Linex amesema kuwa wimbo huo uko tayari, anachosubiria ni taratibu za video, ambapo Diamond naye atahitajika kutoa mchango wa jinsi ya kufanikisha video hiyo.
Tumekuwa watu wazima, alafu tayari muziki umeshakuwa ni mkubwa kama hivyo, muziki unazidi kupata wigo mkubwa na nini. Kwa hiyo maana tunafanya kazi every day. Nitatoa audio ya Salima, wimbo ambao nimefanya na Diamond. Kwa hiyo tunafanya hivyo, tunafanya sana kazi kama wenzetu wanavyofanya, kwa sababu wenzetu wanaweza kawa na ana nyimbo hata 5 6 kwenye Billboard na ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo isiwe yale mambo ya lazima siku kwa mwaka mtu utoe wimbo mmoja, ukishatoa wimbo mmoja ukihit basi ile ndio basi, hautoe tena wimbo mwingine, kitu ambacho mimi nimeona kwa mimi binafsi, kwa mtazamo wangu nimeona kwamba si sawa. Kwa mwaka huu niwe nimetoa nyimbo 3 ambao ni Onga Onga, nitoe Wema kwa Ubaya, wimbo ambao natumai mama yangu pia atafurahi, kwa sababu mama yangu siku zote alikuwa na wish nini aione feeling ya muziki wangu nikiwa nimeweka kwenye muziki ambao unaihamasisha au unaweza ukasababisha jamii ikapata tumaini ya jambo fulani, labda mtu akiwa na tatizo akaamini kwamba matatizo huwa yanaisha na vitu kama hivyo.
hisia zangu, nikakukabidhi moyo wangu Ifola, kwa kudhania siku moja inawe tutafunga ndoa. Ifola.
Coração fica na rede, na rede, na rede. Olá!
Likija suala la kutumbuiza katika kombe la dunia, mwimbaji wa miondoko ya pop kutoka Colombia na mke wa nyota wa klabu ya Barcelona Gerard Pique, Shakira, si mgeni hata kidogo, kwani hata mwaka huu anatarajiwa kutumbuiza katika sherehe za kufunga michuano hiyo ya kombe la dunia. Mwimbaji huyu ambaye aliwahi kutamba na kibao Waka Waka katika michuano iliyopita ataimba wimbo wa taifa wa Brazil katika sherehe za kufunga michuano hiyo Rio de Janeiro katika uwanja wa Maracana. Sherehe hizo pia zitajumuisha ushiriki wa wanamuziki wenye majina makubwa kabisa ulimwenguni kama Santana, Wyclef Jean na Alexandra Pires ambaye ataimba wimbo rasmi wa kombe la dunia wa mwaka huu uitwao Dar Um Jeito, pamoja na wanamuziki wengine wa nchini Brazil wataoimba nyimbo tofauti tofauti.
Act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it?
Habari njema kwa mashabiki wa penzi la Chris Brown aka Breezy na mpenzi wake wa sasa model Karrueche, ambao taarifa zinasema kuwa mapenzi yao yanazidi kupamba moto siku hadi siku. Wawili hao inasemekana wameanza upya mahusiano yao yaliyotetereka kipindi cha nyuma baada ya Breezy kutoka kifungoni, huku picha anazotuma katika mitandao ya kijamii zikiweka wazi penzi lao zito. Karrueche mwenye umri wa miaka 25 alikubali kuwa wapo katika hatua nzuri katika mahusiano yao na anafurahia kila wakati anaokuwa na mpenzi wake huyo, iwe wakiwa kivyao vyao au kwenye kadamnasi.
Oh. Why'd you have to go? Oh, it's your boy Sean Kingston, man.
Dominic Nyalifa.
Rocking out East Africa ENewz TV, man.
Together tunawakilisha.
Tuwakilisha, man. How you boys, man?
Leo ni Jumamosi safi kabisa na hizi hapa ni Hala 5. Tunaanza na mtoto huyu mzuri kabisa tokea Wabishi Camp Njombe, Victor Nyangalima. Hapo ni dogo langu la uhueli Innocent Mgaya. Tunawapa hala wote pamoja na Nyalifa. Mwingine ni kaka hapa anasema anaitwa Wihala Anthony Jr toka pande za Mtwango Town. Hala tu Onesmo Mlelwa, Shukuru Mwani, Abel Mligo. Na waambia keep watching East Africa TV cause ndo habari ya mjini. Mabro wawili hawa wanatuambia it's Anthony Wihala and Prince Mwani from Mtwango Town. Hala Tulusi Mseo, Angel Mwagwaja na wote wanaocheki East Africa TV. Chezea anasema utazimwa zi. Hao ndio waliotufungia ENewz kwa leo. Mimi ni Prudence Gerald, usikose kuungana nasi hapo kesho kwa habari kali kabisa za burudani kupitia East Africa TV ndani ya ENewz.
Fundi viatu ya represent Njombe wa Bish Camp kama kawa airport ndo mpango mzima. Natazama East Africa Television, mwanangu mwenyewe Mnyanundu pande za Nundu Njombe, mwanangu mwenyewe James Mtweve kama kawa James Mligo, shemeji yangu ukweli.
Isega wisi hapa.